Hongereni Simba kwa ushindi.
Hongera sote, hongera kwa taifa, hongera kwa wachezaji, hongera hata sina cha kuongeza.
Ilikuwa ya namna gani dakika 90?
Ilikuwa tense, ilikuwa tense. Mimi mpaka wakati penalti zinaanza nikaogopa, nikasema niondoke, lakini nikaushikilia moyo nikabaki. So nafikiri Simba walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, waliweza kurudisha mabao ambayo yalikuwa yanahitajika kurudisha, lakini kipindi cha pili kilikuwa doro sana kama mlivyokiona. Nadhani mpira umesimama muda mrefu kuliko ulivyochezwa, lakini hatimaye
Mmevuka.
kama alivyosema
Kwa hiyo baada ya nusu finali sasa unaitazama Simba kucheza finali ya mashindano haya.
sasa hivi bila shaka yoyote nafikiri kuna vitu vingi sana tumejifunza hapa, na sidhani kama nusu finali itakuwa kama hivi. Nadhani itakuwa nyepesi zaidi kuliko hii.
Nyepesi zaidi. Lakini wapinzani mmewatazama, mnawaona wapinzani.
Wapi hawa tulicheza nao watakaokuja, hamna tatizo lolote.
Wapinzani ambao mtaingia nao kwenye nusu finali, finali.
Mimi sina wasiwasi na kutoka sasa hivi. Kigingi nadhani kilikuwa na wasiwasi kikubwa ni hiki, tumeshakivuka sasa hivi, nafikiri ni asanteni sana jamani, tumevuka.
Simba kila la heri.